We lift you, Jesus. We lift you, Jehovah God. We have come into your presence this evening. We bow to worship you, King. We bow to glorify you this evening. You alone is exalted. You alone is lifted, oh my Father. You alone is lifted, my King. Tunainua mioyo yetu kwako Mfalme. Tunainua mioyo yetu kwako Jehova. Tunakupa ibada yetu jioni ya leo. Mungu wa mbinguni, tunaliinua jina lako ewe Yesu. Tunaliinua jina lako e Yesu. Tunakubariki jioni ya leo Jehova. Mungu wa mbinguni tunakuabudu. Mungu wa mbinguni tunakuheshimu. Mfalme, tunalitukuza jina lako. Jemedari, tunakutukuza Yesu. Hatuna mwingine wa kuabudu kama sio wewe ewe Yesu. Hakuna mwingine wa kuabudu kando yako e Mfalme. Umeinuliwa juu ya vyote Yesu. Umeinuliwa juu ya vyote Mfalme. Umeinuliwa juu ya vyote Jemedari. Umeinuliwa juu ya vyote Mungu wangu. Hatuna mwingine wa kuabudu Jehova. Hatuna mwingine wa kuabudu Mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe umetamalaki Jehova. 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 Yesu umetamalaki. Yesu umetamalaki. Yesu umetamalaki. Masia umetamalaki. Tunakuabudu jioni ya leo Bwana. Tunasema unastahili Yesu. Tunasema unastahili Masia. Hatuna mwingine wa kuinamia kama sio wewe. Hatuna mwingine wa kukimbilia kama sio wewe. Hatuna mwingine wa kutazama kama sio wewe. Hatuna mwingine wa kutazama kama sio wewe. Hatuna mwingine wa kutazama kama sio wewe. Hatuna mwingine wa kukimbilia kama sio wewe. Hatuna mwingine wa kuita kama sio wewe. Wewe ni Mungu wa miungu. Hatuna Mungu mwingine kando yako Yesu. Tunakuinua Mfalme. Tunakuinua Yesu. Tunakuinua Mesia. Mponyaji wetu tunakuinua. Mponyaji wetu tunakuinua. Mfariji wetu tunakuinua. Tunakuinua Yesu. Tunakuinua Yesu. Tunakuinua Jemedari. Tunakuinua Jemedari. Tunakuinua Jemedari. Tunakuinua Jemedari. Tunakuinua Jemedari. Tunakuinua Jemedari. Pembe ya wokovu wetu tunakuinua. Pembe ya wokovu wetu tunakuinua. Jemedari tunakuinua. Yesu ramasheketerererebosa. Tunaliinua jina lako Mungu wetu we. Tunaliinua jina lako Simba wa Yuda. Tunaliinua jina lako Mungu wa majeshi. Tunaliinua jina lako Bwana wa majeshi. Wewe utupiganiaye tunakuinua. Wewe unayetupigania tunakuinua jioni ya leo. Mtetezi wetu tunakuinua jioni ya leo. Mtetezi wetu tunakuinua Yesu. Yakatara mama sheleleleba. Tunakuinua Jehova. Tunakuinua Jehova. Tunakuinua Jehova. Mungu wa majeshi. Yakatarababoshelelele. Tunakuinua Baba. Tunakuinua Baba. Tunakuinua Baba. Tunakuinua Baba. Tunakuinua Baba. Abba Father, we lift you. Abba Father, we lift you. Yeketererebosa. Yalalalabosi karama yalalala. Hey. Oh Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. We come to worship you. Lift your name on high. Lord, we crown you. We come to worship you. Lift your name on high. Hallelujah. We come to worship you. Lift your name on high. Lord, we crown you. We come to worship Shalala. Tunaliinua jina lako lenye nguvu, tunaliinua jina lako lenye uwezo, tunaliinua jina lako lenye uwezo, tunaliinua jina lako lenye uzima, tunaliinua jina lako lenye nguvu, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuinua. Jina lako liko na nguvu ya kuinua. Tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako, jina lako lenye uwezo wa kubadilisha, jina lako lenye uwezo wa kuponya, jina lako lenye uwezo wa kubadilisha, jina lako lenye uwezo wa kuinua, jina lako lenye uwezo. Yera mashakatarababoshelelelele rima mashekataribabosikaramashalalalalabosa. Tunaliinua jina lako Yehova. Yesu, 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 wewe ndiwe mwenye uwezo, wewe ndiwe mwenye uwezo Yesu. Yakatarama moshelelelebosa yaramashikarababoshilalalalabasa rima mashekatarababoshilalabakuri rima mashekataribabosaya. Tunaliinua jina lako ewe Yesu, jina ambalo liko na nguvu ya kubadilisha kila hali. Jioni ya leo tunaliinua hilo jina. Katika jamii zetu tunaliinua hilo jina, tunaliinua hilo jina katika hali zetu jioni ya leo, katika huduma zetu tunainua hilo jina. Yakatarima mashelelelebosa rama mashekataribabokurimo shalala rama mashekataribabosaya yelele rimashakataribabosaya. Hallelujah, hallelujah. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kunayo magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, Magumu, najua unaweza. Mungu wa upendo, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa fadhili mingi, moyo wangu wa kutamani leo, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Mungu wa rehema mingi, moyo wangu wa kutamani leo, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza. Sema nami.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Hata kama kunayo,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Hata kama kunayo,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Katika hali zote,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Katika ndoa yangu,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Katika huduma yangu,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Katika kazi yangu Baba,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Katika huduma yangu,
Hata kama kuna mambo magumu, najua
katika nchi yetu ya Kenya,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
katika familia zetu jamani,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Hata kama kunayo,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
hakuna linalokushinda Baba,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
hakuna linalokushinda Yesu,
Hata kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Hakuna, hakuna,
Kama kuna mambo magumu, najua unaweza.
Nataka tutangaze maneno hayo yote ambayo tumeyakiri, maana tuko mbele za Mungu ambaye anayeweza kila kitu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba yeye ni Mungu anaweza kila kitu. And it is good to believe in him, and that is why we are here tonight, just to allow him to minister to us. Kuna uwezekano, you know, all the words of that song, kuna uwezekano kweli ya kwamba mambo ni magumu. Kuna uwezekano umeimba wimbo hata siku ya leo mambo haisongi, but mahali ambapo tuko jioni ya leo, tuko mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na tunapotazama ukuu wa Bwana kwa kweli unaweza kuona ya kwamba our God is able. He is able. Wewe umejaribu, lakini kwa baba yetu ambao tuko mbele zake, yeye anaweza jioni ya leo. Nataka for 2 or 3 minutes, nataka tu tujipeleke mbele za Bwana. Mwambie hali hiyo, mwambie Bwana ingilia kati, kwa sababu ndio kwa macho yangu kama mwanadamu mambo haisongi, lakini niko mbele zako Bwana, kwa yeye ambaye mambo inawezekana. In the mighty name of the Lord. Mungu wetu na Baba yangu, tunakuinua jioni hii ya leo, ewe Bwana.
Tuko mbele zako mfalme wa falme, hatuko kule nje jioni ya leo, tumekuja mbele ya uwepo wako wewe Mungu ambao unaoweza kila kitu, kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Kuna uwezekano ewe Bwana, kwa macho yetu kama wanadamu mambo ni magumu, Mfalme uishie milele, lakini tuko hapa jioni ya leo kwa Mungu wetu na tunaliamini neno lako ya kwamba unaweza, unaweza yasiyowezekana na wanadamu wote. In the mighty name of Jesus, tuko mbele zako e Bwana, kama wamama, kama vijana, kama jamii. Mungu wetu, tunajua ya kwamba kila kitu kinawezekana katika jina la Kristo Yesu. Jioni hii ya leo tunajisalimisha, tunajiachilia mbele zako ewe Bwana. May you take over, oh God. May you take over, my Redeemer. Take over that problem. Take over that challenge. Take over that sickness. In the mighty name of Jesus. Jehovah, take over. We have come to you, our God and our Father. Take over, my Redeemer. May you give us victory in the mighty name of Jesus. Achilia ushindi wako Bwana kwa hiyo jamii katika jina la Yesu. Achilia ushindi wako Bwana katika hiyo biashara, wacha ikainuke tena kwa maisha ya watu wako, wale ambao Mungu wetu wamefika mwisho wao. Sometimes, Jehovah God, we learn our businesses with the loans, oh God. Help us, O King of all the glory, to trust in you, my Father. May you live that business again. Revive it, our God, in the mighty name of Jesus. May you take over, our God. Wewe Bwana unaweza. Mfalme wa ajabu unaweza yasiyowezekana na wanadamu. Na ndiposa mioyo yetu iwazi kwako, na ili Mungu wetu ukakutane na kila tamanio na kila hitaji ya kila mmoja wetu. Mungu wetu, tunatangaza ushindi katika hali yote inaonekana ni gumu machoni petu kama wanadamu. Jidhihirishe ewe Bwana, weka wimbo mpya Mungu wetu na Baba yangu, in the mighty name of the Lord, in the lives of your children, that woman, that man, that family, that young person, oh God, may you show yourself greater in that situation, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote Mungu wetu. Tunakubariki na tunakuinua, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo, e Mungu wetu tumeomba. Zote tuseme amen as we celebrate the Lord together. Thank you so much. Amen. Tunaweza kaa tu kidogo tu, only for a few minutes. As we all know that this week is a very, very important week to all of us as a family because we are preparing our hearts. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama uko na ile msisimuko. Najua Bwana akishapeana mwaliko na haswa mahali pa maombi, 3 times a day, I think this invitation belongs to all of us, the young people, the married, the leaders, the pastors, every one of us. Na ninaamini ya kwamba tuko na ile hali ya kuchangamkia ama kugojea kwa hamu, kwa sababu Bwana hawezi kutuandalia meza na iwe ni bure. Amen. Lazima Mungu ako na malengo na maisha yetu, kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Na nitasema tu kidogo, na kichwa cha kile ambacho nataka kusema ni kutayarisha anga ya maombi ya kujibiwa. Amen. Atmosphere for prayer, I mean atmosphere for answering prayer. Personally, I love all the time, every year. I don't think, hata kama sina pesa, if there is something I normally do every year, I don't write my notes. Tunapoanza mwaka, lazima Nimakinike na nikuwe na diary for that year. I remember telling one of my friends, I think it was Pastor Vayo, I was telling her one time, diary after every year, no matter diary ilikuwa imefika katikati. Hata zile diary zilikuwa wakati wa corona where we did not write really so much, but I could not allow myself the following year because it is only a quarter and there is so many pages remaining, alafu nichukue hiyo diary nianze kuandikia kule katikati. Nasikiaga kitu naniambia hapana. Anza mwaka ukisikia Mungu anasema nini kuanzia pale, January 1. That preparedness. You are ready to hear the Lord, what he is saying, and you want to write it, with big numbers. Because when you want to open your diary, when you want to open your notes, you can go straight to where God was speaking to you. Lakini si kuchabua kuchabua katikati, wengine ni tumakaratasi, wengine sijui, unapata saa zingine we are not accurate, in this focus. Now, Bishop, one time, I think it was in February, either when we were coming to the end of the prayer and fasting that was in January, he shared the same theme, atmosphere for answering prayer. And I will not use the scripture that Bishop used that time, but I will use my own scriptures of the same. Nataka tuangalie in the book of Exodus, because the children of the Lord, they were ready through the servant of the Lord Moses. And when God was speaking to Moses, after they had now, walikuwa wameshatoka Egypt na sasa wanaelekea kulingana na kwenye Mungu alikuwa anawatuma. In the book of Exodus 19, and the Bible says, nita highlight tu kidogo pale, and in the third month, ulikuwa the third month after the Israelites left Egypt, on the very day they came to the desert of Sinai. They were now on the journey. And the scripture that I want to read, it is in verses 10. And the Bible says, I'll read in Kiswahili. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa hawa ukawatakaze leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai machoni pa watu hawa. Mstari wa 14. Musa akateremka. After now they were in that journey, Moses was summoned by the Lord. Akaambiwa ya kwamba come, akaenda katika mlima wa Bwana, na ndio Mungu amuelezee kile ambacho atakachoenda kuelezea wana wa Israeli. Verses 14, the Bible says, Musa akateremka mlimani, akawaendea watu, akawatakaza. Nao wakavua nguo zao, akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie na msimkaribie mwanamke. There were some instructions. Na Bwana akamwambia kwamba go sanctify. Kama go and concentrate them, consecrate them. Now, that is what Moses went and did. Akaenda because God wanted to come and to minister to the children of Israel now one on one. Speaking to them. He wanted them to hear the children of Israel to hear the children of Israel to hear the voice of the Lord. Not now through Moses, but now God and the children of Israel moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hangewazungumzia kiholela holela. They were supposed to be given instruction. And that is why mahali ambapo tumesoma Biblia inasema ya kwamba wakati Musa alipotoka pale juu ya mlima, Biblia inasema ya kwamba akaenda akawatakaza. Amen. And this is our high time to consecrate ourselves, To deal with our lives, to tell God our weaknesses, to be open before the Lord na kumwambia Bwana ya kwamba hapa sijakuwa nikiweza, area hii sijakuwa nikiweza. Alafu hakukwamia pale, Bwana akamwambia ya kwamba nao watafua nguo zao. There are things we need to do away with. Mutazivua nguo zenu. Unajua sometimes, God was speaking to the children of Israel so directly. Na ukiangalia hayo maandiko in Exodus 19, utaona mpaka walizifua. Amen. But today we are not going to cleanse our clothes, but we are going, tutavua mioyo yetu. Kuna mambo imefichika kule ndani, and those things can hinder God not to move into our personal lives. And again God continued through Moses akamwambia ya kwamba pia watu wawe tayari. Watu muwe tayari. Siku ya tatu msikaribie mwanamke. Amen. Even, do you know in those days, prepare yourself for the third day. Abstain from sexual relationship. Amen. Unaona, those are people who are getting ready. They are not involving themselves with many things. Nataka tuendelee kidogo. Nataka tuone Matthew 5:23, two verses. Matthew chapter 5, verses 23 and 24. Bado nitasoma na Kiswahili. Because there are things we need to deal with this week. We need to be very open. We need to sanctify ourselves. We need to purify ourselves. Tunapojitenga, tunakuwa na ule utayari ya kwamba tunapoingia juma lijalo, hakuna mtu. Sauti ya Bwana iwe dhahiri katika masikio yetu. Amen. Because we'll be holy. We'll be clean before the Lord. I want us to read Matthew 5:23 and 24. The Bible says, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka, urudi utoe sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Si hayo maandiko iko dhahiri kabisa. This is the word of the Lord. Imagine God is addressing us. Even when we give an offering, a normal offering that we give, even after this we will give. And he's telling the church, he's telling our lives ya kwamba tukileta sadaka madhabahuni, because we are offering a sacrifice, and the sacrifice that we offer unto the Lord, huwa tunaamini ya kwamba that every sacrifice, be it of money, be it of prayers, be it of anything, we want the Lord to accept it. Si ni hivyo wapendwa? And the Bible says when we offer any offering or our gift to the altar, and we remember that your brother has something against you, kumaanisha nini? Biblia inasema, then first go and be reconciled to your brother, then come and offer our gifts. We need to reconcile this week. Amen. With our brothers, with our colleagues, with our husbands, with our wives, with our children, with our neighbors, because we offer these offerings daily, we offer sacrifices daily, and many other times, kama tungekubali Bwana atufungue macho yetu ya ndani, kuna wakati we offer sacrifices and they are not accepted of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Because we don't look back, we don't reconcile, we don't put things right. Nataka tuendelee kujihoji juma hili, hata tunapoendelea kuomba, ni nani huyo?
Ni mzee, ni watoto, ni jirani, ni my colleague, ni nani huyu ninataka tukaweza kupatana na ili tunapotoa sadaka, tunapotoa maombi yetu mbele za Bwana, hakuna maombi ambayo itazuiliwa. Tutakuwa na mbingu zitakuwa wazi, na kila mmoja wetu atasikia Mungu akisema naye. You as on personal level, and again we as corporate, in Jesus' mighty name. Nataka kusoma andiko lingine, Matthew 6:14 and verses 15. Hayo mambo tutayaombea about reconciling with your brothers. And again, Matthew 6:14 to 15. For if you forgive men when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you don't forgive men their sins, your Father will not forgive your sins. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 15, basi msipowasamehe watu makosa yao, wala baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. This is our two-way traffic. Bwana Yesu asifiwe. You are asking for forgiveness. We are asking for forgiveness to our Father in heaven. Before he forgive us, we must also forgive. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tumefunganishwa na hili jambo dogo ambalo linaloitwa msamaha. Amen. Nataka ninapoenda mbele za Bwana, ninapomwambia Bwana nisamehe makosa yangu, nisamehe dhambi zangu zote za kila aina. Is there anyone that I have not forgiven? Is there anyone that I have not reconciled with? Is there anyone that I am keeping in my heart? Kwa sababu ni wewe tu unajua moyo wako, na Mungu mwenye he searches the hearts of men anajua. And that is why many times we gather in the place of prayer, all the way we are gathering here, and some people encounter the Lord. They have breakthrough. Na unasikia anga ziko wazi, na mwingine atatoka kwa sababu kuna mambo umefungia mle ndani, and you don't want to release them. You don't want to forgive your brother or your sister. Bwana Yesu asifiwe. Our time is running. Sitasema kitu ingine because we have time all the days ahead of us. Nataka tusimame. Nataka zote tusimame. Nataka tuanzie mahali as we respond, as we cry out to the Lord because of our own lives, as we continue preparing ourselves towards next week, kwa sababu tamanio la baba wetu wa kiroho ni tunapofunga tutaanza siku ya kwanza tukienda kama tunaenda juu. Amen. Kwa sababu kutakuwa na kiu, kutakuwa na njaa, na kila mmoja wetu atakuwa anasikia kwamba Mungu kuna kitu anakifanya kwa maisha yangu, kwa maisha ya jamii yangu, pia kwa maisha yetu ya kiroho. I want us to pray with this scripture in the book of Hebrews. The Bible says, make Hebrews 12 verses 14. That is the prayer I would like us to pray with this scripture. Hebrews 12:14. Make every effort to live in peace with all men and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Make every effort to live with peace. When you have not reconciled with all those people that I have mentioned, our brothers, our sisters, our colleagues, our neighbors, your department right here. Hata saa zingine ninaenda mbali sana. Sometimes even within the departmental, within the church, within our ministry. Biblia inatuambia ya kwamba tukue na ile bidii ya kukua na amani na kila mmoja wetu, na tuwe watakatifu, kwa sababu bila kukuwa na ule utakatifu hakuna mtu mwenye atakayemuona Bwana. I would like us to go before the Lord and make that prayer.
Help me, Lord. We are making efforts. Mwili na damu inakataanga. Na let me tell you, if you want to forgive people easily, na saa zingine you struggle in that area of prayer and fasting. I urge all of us, please, from the day one, kama utavutiwa na chai na nini kwa nyumba, wake up early in the morning, prepare yourself. This sanctuary is here for prayers only. Unakuja unashinda hapa. Amen. Let me tell you, you'll be killing the flesh and blood. Na wakati mwili unasema ya kwamba siwezi achilia, siwezi samehea, hata kama nilisamehea sitamzungumzia. Unaona huo uzito wa moyo? Let me tell you, the moment you will engage the 21 days of prayer and fasting, you will walk freely and you will be able to forgive those who have wronged you in a very easy manner. May the Lord help us. Nataka tuende mbele za Bwana tufanye hili ombi ya kwamba Bwana nisaidie ninapojitayarisha juma hili kwa sababu ya ule mwaliko Bwana umetupa katika jina la Yesu Kristo kama kanisa. I want to make all the effort. I want to make all the effort in the mighty name of Jesus Christ to have peace with all men. Sometimes it is not easy. Mungu wetu ninaomba nisaidie, tusaidie kukuwa na bidii, e Jehova Mungu wetu ndani ya Kristo Yesu, kukuwa na amani na kila mtu, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mama, awe ni yule tunafanya kazi na yeye, awe ni jirani. Ninaombea moyo wangu, tunaombea mioyo yetu in the mighty name of the Lord. Oh Jehovah God Almighty, may you help us, our Father, oh God, to have peace, to live in peace with everyone, my Redeemer, in the mighty name of Jesus. Mungu wetu na Baba yangu, where we have not reconciled, na tumebeba maswala katika mioyo yetu kama wamama, kama jamii, wake na waume, Bwana wa majeshi, tunaomba ukatusaidie to reconcile, to make peace. Oh Jehovah God Almighty, with our partners, with our husbands, with our wives, in the mighty name of Jesus, with our brothers and our sisters, in the mighty name of Jesus. This is our cry. This is our prayer, my Father, tonight, in the mighty name of Jesus. Yes, our God and our Father, as we prepare ourselves, oh God Almighty, to engage in the place of prayer, to get deep, oh God Almighty, in prayer and fasting. Ninaomba ewe Bwana, kila mmoja wetu tuwe na amani, tuwe na amani na kila mtu, kuanzia ndoa zetu hata watoto wetu, katika jina la Yesu, hata ndugu zetu na dada zetu, where we serve in the ministry, in every department, my Father, in the mighty name of Jesus, help us to make every effort to have peace with everyone and also to reconcile where Jehovah God Almighty, Mungu wetu, tumekanyangana ama tumefanya makosa mmoja na mwingine, Mungu wetu, in the mighty name of Jesus. Yes, our God and our Father, we don't want to pretend before you, but Jehovah God, we want to be honest with you. We want to be open before you in the mighty name of Jesus. Oh God, as believers, as a church, as individuals, in the mighty name of Jesus, help us, our Father, in the mighty name of Jesus. Help us, oh Jehovah God. Help us, our Master, in the mighty name of Jesus. Help us, Lord. Help us, our Father, in the mighty name of Jesus. Tunaomba Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana kukuwa na amani. Tupe mioyo kama ya watoto wadogo, wale ambao wanaokosewa asubuhi, inapofika baada ya lisali moja yule mtoto ameachilia. Ninaomba katika jina la Yesu, tusaidie Bwana kuachilia, tuondolee uchungu in the mighty name of the Lord. Help us, our Father. Help us to forgive. Help us to release. Help us to make peace with everyone, my Father, in the mighty name of Jesus. We cry for your help, O God.
In the mighty name of Jesus, we ask you that you may help us, our Father. In the mighty name of Jesus, tusaidie Mungu wetu. Tusaidie ewe Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Nataka tuombe kwa hili jambo ambalo Biblia mahali ambapo tumesoma Matthew 6. For if you forgive men when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. Nataka tusome andiko 2 that is in Matthew 18. Matthew 18, I would like us to use that scripture as we pray. Matthew 18. Matthew 18, 18:21. Tasoma tu mstari wa kwanza, kuna mambo mengi sana pale. But the time is not on our side. Matthew 18:21. The Bible says, okay. Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sinned against me? Up to 7 times. Jesus answered, I tell you, not 7 times, but 77 times. Therefore, the kingdom of heaven, tusiende pale. This is Peter, a human being like you. Na Peter anamwendea Yesu, anamuuliza a very simple question. Yesu, tunahitajika kusamehea watu mara ngapi? Eh? This is flesh and blood arguing. Tasamehea umempa, tasamehea huyu mume wangu mara ngapi? Nitakusamehea mara ngapi? Those are the normal questions we ask. And when we ask, we run away from the Lord, from Lord's presence. Because unauliza ni mara ngapi nitazidi, yani nitaendelea kukusamehea. Even we have asked our children those questions. And I believe with all my heart, forgiveness should be extended without limit. Bwana Yesu asifiwe. Imagine anaambiwa 7 times, 70 times. How many times? Nataka sasa upate jibu kwa sababu tumeuliza haya maswali. And we walk with those questions. Tutasameheana mpaka lini? Nitasamehea huyu mpaka lini? Nitasamehea bibi yangu mpaka lini? Nitasamehea bwana yangu mpaka lini? Even you my child mpaka lini? Nataka tumwambie Bwana, give us this heart of forgiving. The way Jesus forgave us, hakutuuliza maswali. Amen. Do you know even today we have been forgiven? Do you know that? No one is righteous. But when we approach the seat of the throne of our God in heaven, when we approach him, na tunamuuliza Bwana tusamehe, tutakaze, he does not debate with us. He only wipe away. He removes away. He always rolls away all our sins. Na tunakuwa forgiven na huwa haikuchuliwi tena. Hakuna chapter atafungua kesho ama jioni, because umeshakuja na kuuliza msamaha. Nataka tuende mbele za Bwana because this is one of the battles that we have been battling with. Forgiving, the spirit of forgiveness, arguing, debating. Nataka tumwambie tu Bwana, si Mungu tu unisaidie, kwa sababu wakati mwingine ninashindwa kusamehea, na hata wakati ninasamehea, I have the records. If you forgive, no records. In the mighty name of the Lord. May the Lord help us this week as we prepare ourselves in the mighty name of Jesus. Mungu wetu na Baba yangu, mara nyingi tunashindwa hata kusamehe ewe Bwana, na wakati tunasema tumesamehe, tunaweka mizigo, tunaweka record, na Mungu wetu baada ya miaka kadhaa, baada ya miezi kadhaa, there are things we always remember. There are things, oh Jehovah God, we always, my King, oh God Almighty, review Also go back as we remind people, though I forgive you. Mungu wetu na Baba yangu, wewe unapotusamehea huwa hautambui tena, huwa haukumbuki tena. Tunaomba ukatusaidie kusamehe na kusahau katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, umeandaa meza mbele ya kanisa lote, na kuna mambo Jehova ambayo imetusumbua hata kusamehea tunashindwa kusamehe, mioyo yetu imejaa hata na uchungu. Father, help us. Help us, oh God. Help us, our Father, the records that we have in our hearts. Lord God Almighty, we ask you, King of all the glory, that you may wipe them away in the mighty name of Jesus. Remove them, our God, inside our hearts. We ask you to help us to forgive all those who have wronged us in the mighty name of Jesus. It doesn't matter how painful it was, but Jesus, you have forgiven us. And because you have forgiven us, oh God Almighty, we must forgive each other. We must forgive one another the way our Father in heaven always forgive us, oh God, in the mighty name of Jesus. Tusaidie Bwana kusamehe na kuachilia katika jina la Yesu. Help us, Lord. May you heal us from the pain that we have been going through because we have not released. After we forgave those people, we have kept those bitter things in our hearts. Father, we ask you that you may heal us from all those wounds in the mighty name of Jesus. Every moment we remember, every moment, Jehovah God, we revisit what somebody, Jehovah God Almighty, took us through. There is a wound that continue bleeding, oh God. We pray that you may heal us, our Father, from those wounds, O King of all the glory, as you help us to forgive and to forget, my Redeemer, in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Asante Mungu wetu. Tunapoendelea Bwana kujihoji, nataka ushike mkono wa mtu as we agree. Just take hold of someone's hand. Don't pray all alone. Shika mkono wa mtu. Thank you, Holy Spirit. Mungu wetu na Baba yangu, tumeshikana mikono yetu kama ishara ya kukubaliana ya kwamba Mungu wetu kuna mambo tutayatendea kazi juma hili tunapojitayarisha Mungu wetu kukutana nawe, jinsi ulizungumzia Musa. Na wakati ulipozungumzia Musa Bwana, kuna mambo ambao uliweza kumueleza ya kwamba atakaposhuka katika mlima wako ewe Bwana, kaweza kufikia wana wa Israeli. Jambo la kwanza ulimwambia aende akawatakaze. Mungu wetu, hivyo ndivyo tunaombea mioyo yetu ya kwamba Bwana tutajitakaza, tutachunguza mioyo yetu bila kuficha jambo lolote, bila kufunika jambo lolote, hata kama ni mambo mazito, mengine ni machungu, mengine ni machafu. Ewe Bwana, tunaomba ya kwamba Bwana, unapotuambia ya kwamba jinsi ulizungumzia Musa aende aeleze wana wa Israeli akawatakaze, Bwana wa majeshi, tunaomba kila mmoja wetu tutajitakaza katika jina la Yesu. Na pia Bwana, kuna mambo tutayavua Mungu wetu juma hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusaidie ewe Bwana, tunajitayarisha kwa sababu ya mfungo wa siku 21, ewe Bwana, na sio bure ewe Mungu wetu. Unapoalika wamama, unapoalika uongozi, unapoalika vijana, unapoalika kanisa mzima, our God and our Father, we want to encounter you in all these days of prayer and fasting. And therefore, Jehovah God Almighty, help us, our Father, tukaweza kuvua mambo yote ambayo inaweza kuzuilia sisi kuelewa sauti yako.
Na ili Mungu wetu, jinsi uliambia wana wa Israeli, na muwe tayari ya kwamba kila mmoja wetu tutakuwa tayari. Na ili Mungu wetu ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na kila mmoja wetu, ukaseme na kanisa lako Bwana, ukaseme pia na kila ndoa, ukaseme na kila kijana, ukaseme na maisha yetu kama jamii ya IVC katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba ukatusaidie Bwana, tuwe na ule utayari the whole of this week, oh God. Help us to prepare ourselves. Help us to get ready for the glory and honor of your holy name. We bless you and we honor you. Tunainua maisha ya mtumishi wako Bishop Likavo pamoja na Mama Janet. Mfalme wa ajabu, zidi kuwashika na mkono wako ewe Bwana. Tunanena ukuu wa damu yako takatifu jioni ya leo mahali waliko, e Mungu wetu, tunawaficha katika damu yako takatifu, tunawazunguka na wingu la moto mahali ambapo adui hawezi kuwaona. Tunaomba ya kwamba Bwana, presence yako Mungu wetu izidi Mungu wetu kukua juu yao, unapotuzungumzia, unapotutayarisha Mungu wetu na Baba yangu, pia na wao zidi kuwainua zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. We thank you and we give you all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Zote tuseme amen. Let us celebrate the Lord together. Nataka tumtolee Bwana sadaka. You can use the pay bill is already projected over there. Let us continue preparing ourselves the whole of this week. It will be very easy to all of us when it comes to next week. Utasikia kuna, yani unagoja, and all of us will be part of that journey. And I know the Lord will continue to do all of us good in Jesus' name. Amen. Let us give offerings. All the prayer leaders, if you know you lead prayers and you are here, tutabaki kidogo tu. Kuna neno kwa ajili yetu na Bwana atazidi kutubariki. Amen. Tunaweza simama if you have already given. Ninaona bado watu bado, naona watu bado wako kwa simu zao.